Kanunua gari ina mziki ndani, tenta tani 3.5, nayo hapa sasa hivi nimechukulia mbali, umeona sasa hivi Swahili nikawapa ACT na nikaomba sana, nyinyi badilisheni, badilisheni nani kadi hiyo hiyo ACT.
Mm. Mm. Mm.
Halmashauri kuu nikawaambia, nyinyi mimi nakupeni gari, badilisheni kadi. Wao walikuwa wanataka kubadilisha kwa sababu gari ikiharibika lazima nitengeneze mimi. Najua ikiwa kwa wao itakuwa hawawezi kutengeneza, na gari unajua ina gharama nyingi, na kweli imeharibika gari ile tangu niliowapa mpaka jana, mpaka juzi uchaguzi umekwisha, umeitumia basi hela kutengeneza tena imetengeneza mimi.
Mm. Hawezi kutengeneza.
Nikamwambia sasa, kwa kuwa nyinyi gari hamuitaki, nimeichukua mwenyewe gari yangu hiyo, nimechukua nyumba hiyo nimechukua, kwa kuwa sikubadilisha jina, nimechukua.
Hiyo hiyo umewanyang'anya.
Wala sina haya kwa hilo, kwa sababu tangu mwanzo nimewang'ang'ania wewe, wakawa wamedharau, na vile vile wakawa wananiachia mimi, ndio hiyo kama gari yangu mimi.
Mm.
Na alikuja Zitto, tukamwambia mi gari natoa, lakini makao makuu muidumie.
Mm.
Hajaidumia hata, hamna kitu, hamna kitu kaka.
Mm.
Unatoa gari na mziki, sio gari peke yake, na mziki ya matangazo.
Mm.
Ikipita nje hapo utasema sasa hivi nyumba itabomoka hii. Mziki mzito, nimewapa vyote hivyo.
Mm.
Na umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati wote ile gari inakwenda Tunduru, inakwenda Mtwara, inakwenda Lindi, imekwenda Songea.
Nakuelewa vizuri.
Hiyo gari imefanya kazi ya mikoa kusini yote kuendeleza chama.
Mm. Mm.
Nimenunua mimi kwa hela yangu.
Okay.
Ndio umeelewa?
Kwa hiyo umechukua gari pamoja na mziki wake.
Wote nimechukua. Yote nimechukua. Yote nimechukua. Na wala sina haya kwa hilo.
Mm.
Wala sina haya kwa jinsi walivyonitendea. Simu zangu wapokee simu.
Mm.
Kiongozi ado napigia simu katibu mkuu apokee simu. Huyo nilikabidhi gari Mheshimiwa Zitto, kaja kilo kumkabidhi, nampigia simu apokee.
Mm.
Hata wewe yaya mbaya mbaya.